Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Abbott Fund, dadangu Natalia, kwa kazi kubwa uliyoifanya, kwa usimamizi mkubwa wa fedha hizi ambazo zimetolewa na Abbott Fund na kuweza kusimamia ujenzi wa kituo hiki. Na kwa kweli kituo hiki kimejengwa kwa umahiri wa hali ya juu. Sisi kama wabunge tumeridhika, tumekuja hapa tumejionea. Mimi mara ya kwanza nilipokuja niliona majengo tu. Nilihudhuria ile siku ya sherehe ya ufunguzi ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais alifungua. Nilifika hapa lakini sikutembea nikaona ndani kulivyo. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Na kituo hiki sisi kama wabunge tunaweza tukasema kwamba tumejifunza, tumeona, na kwa kweli kimemeet zile standards ambazo zinatakiwa kuwa kituo kweli cha malezi ya watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Hongereni sana Abbott. Mimi tu nikuhakikishie kwamba Abbott Fund pamoja na Abbott kwa ujumla, wafikishieni salamu, waeleze kwamba sisi tuko pamoja, tumeshukuru sana kwa kile walichokifanya, na kwa kweli wangeweza kupeleka fedha kokote, lakini wameona umuhimu wa kulea watoto na kuwajengea kituo kama hiki kwa ajili ya watoto wa Kitanzania. Sisi hatuna jingine la kusema. Kwa niaba ya wabunge, kwa niaba ya kamati ya bunge na wabunge wote, na kwa niaba ya wananchi wote, tunapenda kusema kwamba asanteni sana kwa hiki mlichokitoa. Vile vile tuwashukuruni kwa utayari wenu kuendelea kuwa pamoja nasi. Mmeweza kuzungumza hapa kwamba hiki kituo hamjakiachia, mtaendelea kuwa nacho siku hadi siku, na mtaendelea kuhakikisha kwamba kinafanya kile ambacho kimetakiwa kukifanya, lakini na kuona mapungufu, ikiwa ni pamoja na kujipanga kuweza kuona namna ya kuweza kuziba mapengo hayo. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana sana. Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa wabunge wa Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, tuendelee kupongeza wizara kupitia Katibu Mkuu kwa kazi kubwa mnayoifanya hasa katika kituo hiki. Kwa kweli tatizo la watoto mtaani ni kubwa na wanaongezeka siku hadi siku, na kwa kweli wengine wanahitaji mahitaji makubwa, wanahitaji huduma kama hii. Kwa hiyo sisi kama kamati tuwaase na kuwaomba muendelee kutafuta watoto wenye mahitaji ya kupata huduma ya kituo hiki, basi waletwe waweze kupata huduma hii. Tumeona kituo ni kikubwa, kinaweza kuhudumia watoto zaidi ya 280, 250 kama sikosei, lakini waliopo ni watoto ukichanganya na wanaoletwa jana wanafikia watoto 54. Sasa bado kuna capacity kubwa. Watoto walioko mtaani ni wengi, lakini walioko hapa ni wachache. Basi muone namna ya kuendelea kuwaleta watoto ambao wana
Napenda kutoa shukrani zangu kwa kamati kuona vema iweke kwenye ratiba yake kuja kutembelea eneo hili kama sehemu mojawapo ya jukumu la Wizara yake ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika eneo la watoto wa taifa hili tunafanya nini. Nina imani ziara hii imewapa picha ya nini basi kinaweza kuwa kinaendelea katika ulimwengu wa watoto Tanzania na mahitaji ya watoto na nini serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanya, na imewapa picha kwamba tatizo hili ni tatizo kubwa la sisi wenyewe hatuwezi bila ushirikiano na wadau wetu. Nichukue fursa hii basi kutambua mchango mkubwa wa Abbott Fund kupitia uratibu mzuri mahiri wa Natalia hapa tunayemuona kama mwakilishi wa Abbott Fund Tanzania kusimamia hili na kuunga mkono juhudi za serikali mpaka kufikia mahala hapa tulipo. Tukiangalia ukubwa wa tatizo tulilonalo pamoja na kwenda kuvifanyia kazi visababishi kwa nguvu mpya, tunaona ni namna gani sasa kumbe tunahitaji kuimarisha zaidi mashirikiano na wenzetu hawa ili kuhakikisha watoto wengine wote ambao inashindikana kabisa kukaa pamoja na familia zao wanapata mazingira mazuri kama haya. Huu ni mtihani wa taifa, ni mtihani wa wizara pamoja na kamati ya huduma za jamii. Ushauri huu mlioutoa hapa tumeupokea. Yote haya yanatekelezeka.
Kila ushauri uliotolewa hapa unatekelezeka. Kazi yetu kama kawaida ni kuwekea mpango kazi na kuwasilisha kwenu muone tunaelekea wapi.
Kubwa kabisa hapa ni kuwafahamu watoto, uwezo wao, shida zao, vipaji vyao, na tukishawafahamu inatusaidia kutengeneza ile tunaita individual case plan, mpango wa kila mmoja, jinsi ya kumsaidia kutatua changamoto alizonazo, lakini vile vile kumwendeleza vipaji alivyo navyo. Kwa kila mtoto hapa ana faili lake ambalo linaeleza kabisa mpango wake ukoje, shida zake zikoje, vipaji vyake vikoje, tunamsaidia namna gani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wengine ambao wako shuleni tunakaa na management za shule kabla tujawapeleka, kuwaambia watoto wetu ni watoto wa namna gani, na kushauriana management za shule ambako wanasoma jinsi ya kuwashughulikia na jinsi ya kuwasaidia ili waweze kukuza vipaji vyao, lakini pia na kutatua changamoto ambazo.
Na serikali na tumefikiria vizuri, na kwanza mwaka ya kufikiria hii project 2018 mpaka leo naona tumefika wapi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nyinyi na kwa serikali kwa ushirikiano. Kwa kweli sisi tunaleta msaada wetu, lakini hatuwezi kufika mbali, na tunataka tunafika kwenye malengo ambayo tumeshakubaliana tunaona ni nzuri kwa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana. Niseme tu kwa mwisho kwamba huu ushirikiano, sisi tuko tayari kuendelea na ushirikiano. Abbott Fund, mfuko wa Abbott, tupo Tanzania. Tumeshaandaa miaka 5 mbele na nadhani miaka 10, 15 zitafika bila shaka. Na hapa tunaona tutakuwa pamoja na tunaendelea kujenga. Majengo zipo, watoto wapo wachache, lakini itaongeza. Kwa hiyo nadhani mmeona sehemu nyingine kuna maoni, labda bado kuna mapungufu. Tuko pamoja, tumeshakaa pamoja kutengeneza strategy na sisi tunaona tunaweza bado kutoa msaada ili tufike sehemu nzuri kusaidia watoto wakija hapa wanajifunza, wanaelewa pia kurudi na kujenga maisha yao kwenye jamii. Sio kukaa hapa tu, lakini kukua na kujifunza.
Kabisa niwapongeze serikali kwa kazi kubwa walioifanya kujenga kituo hiki, lakini pia na kufikiria idea nzima ya kujenga kituo hiki. Mimi yangu ni maoni tu wala sio maswali. La kwanza, nimeona watoto wengi wanaokuja hapa ni wa marika tofauti tofauti, lakini niongelee tu kwa wale ambao umri wao umeshapita, ana miaka 15, 16 na hajapata angalau elimu ya msingi. Kwa sababu kwenye kamati ya huduma tunasimamia pia kamati Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa. Nafikiri tunaweza kuongeza hiyo kama one of the component. Wizara ya Afya washirikiane na Wizara ya Michezo, au watoto wanaweza kuwa wana vipaji vikubwa sana. Na ukiongea na waziri wa michezo, kuna gap kubwa sana ya shule maalum kwa ajili ya kutengeneza wachezaji wazuri. Hapo kuna playground nzuri, kuna accommodation nzuri, mazingira yanaweza ku accommodate kufanya hii ikawa ni moja kati ya shule maalum kwa ajili ya kutengeneza vijana wenye vipaji vya kucheza football, volleyball, netball na michezo mingine. Kwa hiyo nadhani hiyo inaweza kuongeza kama component kuliko tukisema tuwaweke kwenye elimu rasmi, wapate elimu ambayo ni basic, lakini tusidream tu kwamba waende chuo kikuu, university, wawe madaktari na nini. Tunaweza tukawapeleka kwenye hivyo vipaji, itawasaidia wao pia kisaikolojia, na michezo wakati mwingine nakula akili nyingi, itawasaidia pia kuwatoa kwenye mawazo ya kurudi kwenye mazingira ya
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.